Mchungaji yoyote ambaye hawezi kukuambia kuhusu mavazi yako yalivyo kanisani, Yesu anampendeza Mungu. Mchungaji yoyote ambaye hawezi kukuambia hivyo ulivyovaa sivyo tunapaswa kuvaa sisi. Sisi ni tunamwiga nani? Kristo, sifa zake. Kristo angekuwepo asingevaa hivi. Kama hawezi kukuambia kuhusu mavazi yako, hawezi kukuambia kusex kabla ya ndoa ni dhambi. Any pastor who cannot tell you about how you have dressed so bad will never tell you that sex before marriage is a sin. Kama mchungaji anakuacha unaonyesha mahips yako wazi, hawezi kukunyima kwenda kulala na mwanamume upate hela kumpa sadaka. Brother, hilo denge uliopiga sio sifa ya Mkristo, si ndio? Hilo denge uliopiga kichwani sio sifa ya Mkristo. Hauwezi kukukatalia kwenda wewe kucheza dili la ajabu uletee kanisani. So mchungaji ambaye atakwambia ulivyovaa sio vizuri, ni kweli unampenda Mungu, lakini uvaaji huu sio wa kiroho. Huyo mchungaji hana shida na hela yako, ana shida na nafsi yako. Lakini mchungaji ambaye hakuambii kuhusu vazi lako, hakuambii kuhusu tabia zako, bora tu umekuja na sadaka, huyo hana haja na nafsi yako. Huyo anahitaji nini? Pesa yako. Hii niliamsha kama mke wangu, nikamwambia Mungu amenifundisha kitu cha ajabu sana hapa. Tukaingia kwenye Biblia tukaanza kuangalia. Kumbe issue ya mavazi, watu wanasema Mungu anaangalia moyo, Mungu aangalie mavazi. Ni ujinga. Imeandikwa. Imeandikwa vizuri. Na nitakwambia kwa nini. Timotheo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaendesha makanisa ya kitajiri. Kitu ambacho hamjui. Sio kwamba watu hawasomi. Sisi sio theolojia zao wanasomeaga wapi? Mimi sisoma theolojia lakini navijui vitu muda mrefu viko tu. Na sisoma theolojia. Kama kuna watu ambao walikuwa wanaongoza makanisa ya kitajiri ni nani? Timotheo. So kwenye kanisa lake wamama walikuwa wanakuja kwa style kuonyesha hadhi zao. So mama alikuwa anapiga wigi lake ili ujue hadhi yake. Unamwangalia mapambo aliyoingia nayo. Ili ujue hadhi yake ni mtu wa namna gani. Unaangalia alivyovaa. So wakawa wanashindana kwenye mavazi kwa sababu kanisa lao na nini? La kitajiri. So kukawa hakuna tena maadili ya kiroho. Watu wanashindana namna ya kuvaa. So Paulo aliposikia habari akaandika waraka. Oh, haijai kuandikwa. Nyinyi mnasema tu kwamba Biblia haijai kuandika, Mungu anaangalia roho. Angalia hii hapa. Mchungaji asiyekuambia kuhusu mavazi yako, kuhusu tabia zako, kuhusu mienendo yako, anachojali ni umekuja kanisani na sadaka umeondoka. Huyo hana shida na nafsi yako iende mbinguni. Huyo ana shida na sadaka yako pekee. Na ndio maana hakuonyi. Unawezaje kuanika mahipsi kanisani alafu sema unaenda mbinguni? Mbinguni sio kidimbwi. Mbinguni sio samaki samaki. Mbinguni sio sehemu ya kujiuza. Unaendaje mbinguni wakati ukushachafua? Imagine unakutana na mdada, unajua mpaka mapaja yake yalivyo. Na umekutana naye wapi? Kanisani. Yaani unakutana na mdada kanisani, tayari ushamuonaga mapaja yake kabla mume wake hajayaona. Mchungaji anayaona na anashangilia, anaona ni sawa. Mchungaji wa hovyo, washirika wa hovyo, kanisa la hovyo. Mungu mbinguni akikaa pale akiangalia hapo na mwabudu. Hivi kuna watu wanavaa leo, muulize mbele ya baba yako tu mzazi, unaweza kuvaa vile na kumwendea? Kama baba yako tu mzazi aliyekuzaa, huwezi kumwendea ukiwa umevaa vile. What about God? Baba yako tu ambaye ni mwanadamu kama wewe, huwezi kumwendea vile na kimini chako. Kinguo kimekubana namna hii, makalio yamebana namna hii, na uko sawa kanisani. Sisi hatuangalii mavazi kanisani kwetu, ujinga mtupu. Wote nyinyi ni motoni pamoja na mchungaji wenu. Watu mnataka tu kusifiwa, kusifiwa tu, kuhubiriwa tu, kutiwatiwa moyo. Injili ambayo imegharimu maisha ya Kristo Yesu, mnaifanya peti peti kirahisi rahisi tu. Unavaa tu kinguo cha ajabu ajabu na unaona ni sawa. Na mtu akikwambia dada, hivi unavaa sio sawa na Mkristo kuvaa, wewe unaweza kumtukana, unamwona yeye kachelewa. Umechelewa wewe. Unaenda motoni basi, badilika. Oh. Hivi unajua injili ni nini? Injili iliyofanya watu wakakaangwa kwenye mafuta. Injili ambayo imefanya watu wakasulubiwa kichwa chini miguu juu. Injili ambayo watu wameburuzwa barabarani. Injili ambayo watu wameifia. Wengine wamefungwa gerezani. Alafu wewe unaipokea hiyo injili na unavaa kimini. Una tofauti gani wewe na kahaba? Tunamtazama mdada wa kanisani alivyovaa na kahaba. Hatuoni tofauti yoyote. Tumchukue mdada wa kanisani leo, tumchukue na kahaba, tuweke mbele hapa. Una Roho Mtakatifu gani asikwambie hivyo ulivyovaa sio sawa? Yaani kwa sababu tunaingia kanisani pale mnashangilia tu, mnaimba imba pale, mnacheza mapambio, mnatena tena moyo pale. Unachoambiwa ni kutoa moyo tu, utabarikiwa, utabarikiwa. Hamjali kuhusu utakatifu. Na unamuona mchungaji wako ana akili kweli kweli. Chizi huyo, toka.